Mtazamaji wa DTV, ndo nimekuja katika familia ya Mama Brighton na lengo la kuja huku, kuna mtu alinitumia kama kiasi cha pesa akaniambia, Fabi, hebu mpelekee Mama Brighton kwa ajili tu ya safari yake. Halafu pia akaniambia, Fabi, pesa hii nyingine inabidi umpe mtoto wa Mama Brighton ambaye ni Fanueli, ni mkubwa, kwa ajili tu ya kufanya biashara. Kwa hiyo hapa kabla sijafanya kipindi nilikuwa najadiliana na Fanueli ni biashara gani ambayo ataweza kufanya, lakini bado hajapata mwafaka biashara yeye kwa ambayo anaweza kufanya. Tukawaza aende sehemu labda akasomee masuala ya ufundi wa aina wote, lakini ikashindikana jambo hili moja tu kwa sababu ya nauli ya kwenda, nauli, kula, atamhudumia nani, kula, nauli, kila kitu. Kwa hilo jambo nalo liko kwenye utata. Kwa hiyo sasa hivi tutamwachia homework ya huyu ambayo itamwezesha yeye kufikiria nini afanye, biashara gani afanye ambayo itakuwa ni nzuri, ambayo sisi tutaienda kuiangalia biashara anaifanya, tutaona anaanzaje kufanya na itampa faida gani. Kwa hiyo hapa sasa hivi tutaongea na mama tangia ile siku tulipoondoka hapa, atatujuza mpaka leo hii, mradi tujue amefikia wapi mama yetu huyu. Shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Sijambo kidogo.
Mzima?
Endelea vizuri.
Umemtuma Brighton dawa gani?
Nimetuma dawa tu ya kutuliza homa Vivian.
Unaumwa kwani?
Naumwa ndio.
Mbona umefurahi?
Nimefurahi kama unanienjoy.
Nikajua tena ndio bado unaumwa, asi unakuwa na homa. Sasa sometimes unakuta homa labda imezidi.
Eh. Huwa nasikiaga homa. Eh.
I see.
Eh.
Pole, pole. Ndio changamoto za maisha. Mwili wako naona hisi sasa ushazoea dawa. Wewe ni daily dawa.
Yani bila kunywa Vivian bado sijalala, sijashinda. Kabisa, yani kila siku nakunywa dawa.
Vipi mguu umepungua kidogo kupaja kuvimba?
Huu mguu bado. Tena hili paja sasa nimekuja paja hili hapa. Kwa sababu tupo kwenye kipindi, laiti ingekuwa ndo nesi, na hisi ningemuonyesha nesi jinsi ilivyo.
Na hili pia linaanza kuvimba.
Hili paja ndo limevimba kama hivi. Sasa linaanza hili.
Linakuja hilo lingine.
Linakuja hili lingine. Naona hali inakuwa tete.
Pole, pole sana. Vipi safari ipo?
Mimi safari ipo muda wote, mwisho wa mwezi huu nitaka niondoke niende nyumbani.
Uende nyumbani.
Hapa hii changamoto inanipaje? Unajua Fabi, nimewaza huyu na mimi sio kama nitaweza kukaa kwenye gari.
Kwa nini?
Ni kama ingekuwa tu ndo hivyo, sina tu uwezo zaidi ya hapo. Takiwa nipate mtu kama kufanya nini wa kunisindikiza.
Lakini kama ukimkatia siti naye si anakaa.
Huyu na mimi nakaa siti moja.
Siti moja yani unampa.
Siti na mimi tunakaa wote karibu.
Ndio.
Sasa
Sasa unahisi kwamba hautafika ambako pate mtu wa kukusindikiza?
najua safari ile. Sisi tu ndamuomba Mungu, ile safari ni ndefu. Safari ni ndefu. Sababu tukitoka leo saa 10 hapa kwa Magufuli, saa 10 ya jioni.
Saa 10 usiku. Alfajiri ya jioni.
Natembea moja kwa moja, sina kata ya kuna magari yanayotembea usiku.
Kwa nini unaondoka saa 10?
Sasa bora nitembee usiku. Sasa nikipanda pale kwa Magufuli saa 10 ya jioni mpaka Mbamba Bay nafika kesho yake alfajiri, na kufika kwenye saa 3 hivi asubuhi, kwa natembea usiku kucha. Na nikifika hapo sasa ndio nasubiria magari ya kwenda wapi? Kijijini. Hapo Mbamba Bay hapo ndo kuna bandari hiyo. Ndo Mbamba Bay hapo kuna stendi. Sasa kuna magari mengine ya kwenda wapi? Huko kijijini, huko Ng'ombo huko. Kwa kina jaji wale waliostaafu, Jaji Samata aliyostaafu sio mwaka gani yule, ndio kijiji chetu kimoja.
Ndio kijiji kimoja. Okay. Kwa maana safari ni ndefu.
Safari ni ndefu
Unatamani kuwa na mtu ambaye anaweza kukusindikiza?
sana. Tamani mtu anisindikize. Sababu naona muda wote tu nalala. Yaani kama hivi nimekaa hapa muda huu najisikia kiuno kinakaza. Sasa nitakapokaa kwenye gari pale Mara huyu najua atanisumbua sana huyu, na hajawahi kusafiri safari kama ile, ataanza kukulalia, sio atafanya hivi. Safari ni ndefu
Tutaangalia uwezekano wa watu kama wataendelea kukusapoti kupata pesa nyingine, basi utaondoka na mtu, utaangalia nauli yake ya kwenda na kurudi, shilingi ngapi, utapiga mahesabu yake, basi hivyo. Lakini vile ambavyo tutafanikisha wewe kupata kiasi utakachokipata, basi ndio hicho hicho, inabidi tumshukuru tu Mungu. Na hadi kama unajua hiki ndio kitakusaidia wewe tu kwenda wewe na mtoto wako, basi utapambana nao hivyo hivyo, utapambana. Nasema na Waswahili wanasema utapambana na hali yako hivyo hivyo. Utafanyaje sasa? Ndio vile ambapo mkono wako ulipofikia, huwezi kulazimisha tena mambo. Lakini kikubwa, watu wengi walikuonea huruma sana, kasema mpaka unarudi nyumbani, na maana imeshindikana kitu chochote. Na kweli, kwa sababu hata ukiendelea hapa kukaa kula itakuwa shida, huduma utakosa, bora uende huko nyumbani. Maana unajua hata ukipata muogo ukipata nini sawa, lakini maisha hapa Dar es Salaam nao ni very expensive sana, bora hata huko kwenu kijijini, si ndio?
sana sana.
Haya bana, alinitumia shilingi 500,000. Ndani ya 500,000 hiyo akaniambia nigawanye, ambao niliwaza ndani ya 500,000 hiyo nikupe 300,000, yule tumpe 200,000 kwa ajili ya biashara Fanueli, sawa eh? Ehe, sasa wewe ulichagua mwana afanye biashara gani?
Mimi nilikuwa tu afanye tu biashara ya nguo.
Nguo. Nguo za aina gani?
Nguo tu za mitumba. Akienda pale Ilala alfajiri, ni vijana wengi tu wanauza nguo, ukitaka kutembeza anaweza akatembeza. Akitaka tu kuuza pale Mbezi, hakosi meza pale Mbezi. Hakosi.
Kwa maana hata kule Mbezi anaweza akaweka nguo akanauza.
Anapata meza ndio. Na anaweza akauza. Sababu hili swala toka muda mwenyewe alikuwa nalo, mama si uniuze nguo, mama si uniuze nguo. Sasa nikamwambia pale katikati ya mboga, huku mboga, huku mboga, katikati na nguo pale itakuwaje? Nikamwambia kama hivyo basi wewe kwa sababu meza yako iko katikati, wewe usogee huku mwishoni, wale watu wengine wakae wapi? Wakae mbele, wewe ukae huku mwishoni kwa sababu ni nguo, haitakiwi maji.
Haitaki maji.
Nikamwambia hivyo. Unaona?
Haya bwana, tulikuwa tumekuja kwa hilo tu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumekukuta bado upo, japo unaumwa na hali yako bado haijakaa sawa. Kikubwa ni kuzidi kuombeana tu, kila la heri. Fanueli, naomba ile koti langu lile pale nimpe mama pesa. Ngoja nikupe kiasi cha pesa ambacho niambiwa nikukabidhi wewe. Hichi kiasi cha pesa kitakusaidia wewe kwenye masuala ya usafiri, sawa? Kwa hiyo utatumia kwenye usafiri. Alafu huyu Fanueli nitaongea naye, kwa tutajua hapo mimi naye tutaishia wapi. Lakini hiki kiasi cha pesa ambacho nakupa wewe sasa hivi kitakusaidia wewe katika masuala ya usafiri, sawa? Utatumia wewe kwenye usafiri wako. Kwa ina maana hapa tutegemee siku ambayo unaenda ni mwisho wa mwezi huu, si ndio? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haya, hii shilingi 300,000. Sawa mama? Hii ni kwa sababu ya nauli yako kwa ajili ya kwenda nyumbani, sawa? Tumsubirie dada ulikuwa unaongea naye hapa, yuko Marekani, tuone kama ipata uwezekano yeye wa kukusupport ile masuala ya dawa aliyoniambia. Nitakuletea dawa, ili mradi ukienda huko kijijini wewe unaitumia hiyo dawa, sawa? Alafu pia na watu tutakuja kuwaelezea hapa jinsi gani dawa hii ilikusaidia mara ya kwanza na tena sasa mara ya pili tunakupa tena nyingine uende nao, sawa? Unawaambia nini watu wanaokutazama hapa?
Kwa kweli nawashukuru sana yoyote aliyojitoa. Mungu ambariki asimpungukie. Sina mengi ya kuongea. Yaani Mungu tu awabariki kwa kweli pale mlipotoa.
Msisahau kuisapoti familia yangu. Msisahau. Nashukuru.
Tutaisapoti familia yako hata kama wewe ukiwa upo utaona nipigia mwanangu, hebu muangalie mtu fulani, muangalie mtu fulani, huyu kama yupo unatuachia Fanueli, takuwa napitia pitia kwenye biashara zake kuziangalia anaendeshaje, sawa?
Ndio.
Tutamfanya kama mdogo wetu, tutakuwa tunaangalia jinsi gani anavyofanya biashara. Kwa hiyo ukiwa huko kule, ondoa shaka kuhusu Fanueli, tutapambana naye kama mdogo wetu. Pale ambapo Mungu atatuwezesha kumsaidia, tutamsaidia, sawa?
Ndio.
Haya, sawa, kuna shida. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na mama hapa, lakini pia nilikuwa namkabidhi kiasi cha pesa ambacho nimetumiwa na mtu mmoja, akaniambia mdogo wangu Fabian, pelekee mama Fanueli hii na hii nyingine pia mpe Fanueli kwa ajili ya biashara zake. Yuko hapa mzee Fanueli. Mambo vipi?
Poa poa, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Poa.
Poa.
Kaka vipi?
Poa.
Mzima? Marhaba, uko poa?
Poa.
Umeenda shule leo?
Eh.
Umerudi saa ngapi wewe?
Ni saa 5.
Saa 5 eh?
Eh.
Umesoma nini leo shule?
Sijasoma.
Hujasoma?
Eh.
Kwa nini?
Mwalimu kafundisha nini leo?
Tumepewa mitihani.
Umepewa mitihani. Hapo Adamu alikwambia umletee madaftari yake kama umempiga piga chenga eh.
Kanitee mitihani nione.
Eh. Ana kalete basi mitihani. Haioni Adamu, sawa eh? Ah, au umefeli. Vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Tangia siku yetu tulivyoondoka hapa nyumbani.
Nzuri.
Nzuri.
Eh.
Ulienda kule kwenye harakati yako?
Kule habari sijaenda.
Jenda.
Eh.
Tangia tulivyoondoka.
Eh.
Kwa nini?
Kule eneo pale hamna. Pale nataka Jumamosi na Jumapili.
Ah.
Eh.
Yaani kivipi? Ukiwa wewe huko huko, ile eneo lako nani anafanyia biashara?
Dada.
Dada yako.
Eh.
Ah, kwa hiyo una maana unaenda Jumamosi na Jumapili.
Sababu ana mtoto, anapumzika.
Kwa hiyo eneo hilo mnapeana zamu, si ndio?
Eh.
Okay. Kwa hiyo unauza Jumamosi na Jumapili.
Eh.
Alafu dada yako anauza Jumatatu mpaka Ijumaa, si ndio?
Eh.
Haya bwana, umesikia hapa kuna pesa yako kwa ajili ya kufanya biashara. Tulikaa hapa tukaongea, ukasema biashara ya nguo. Biashara ya nguo kwako unaiona iko sawa?
Ndio.
Iko vizuri?
Ndio.
Unaikubali?
Ndio, ndio.
Eh?
Ndio.
Unaweza kuuza?
Eh, naweza.
Unajua ukitaka uuze biashara ya nguo basi upointi nguo nzuri. Kana kwamba mtu akiona anajua hii kweli nguo nzuri. Inakuwa rahisi wewe kuja kufanyaje? Kuuza. Umeelewa?
Ndio.
Ushawahi kufanya biashara nguo?
Biashara ya nguo sijawahi kufanya, naiona tu.
Naiona.
Eh.
Ulishawahi kuulizia?
Kuulizia bado.
Je, jamani tufanyeje? Mimi cha msingi niwachie watu hapa chini kwenye comment. Watu waambie huyu afanye nini. Cha kwanza mimi nilikuwa napenda aende akasomee fani yoyote. Awe na fani yoyote. Lakini kwenda kusomea fani hakutahitajika hela ya kula, kutahitajika hela nauli kwenda huko anaposomea. Ataitoa wapi? Mama ana kazi, mama anaondoka. Hana tegemezi lolote hapa anamtegemea. Dada yake ndo huyo. Wanasema patupu patupu patupu. Tia maji tia maji. Umeelewa? Kwa maana hawezi kumsupport. Sasa cha kwanza sisi tulichofikiria afanye biashara ya nguo ambayo anasema na yeye pia anaiweza. Lakini pia na watu wanaweza kushusha comment hapo chini. Kwa yote ambaye anaona bwana Fabi kwa hii kiasi cha pesa ni shilingi 200,000. Bwana kwa hiki kiasi cha pesa 200,000, Fabi huyu mtu afanye biashara fulani itamtoa zaidi na itampa pesa zaidi kuachana na biashara ya nguo. Kwa hiyo hii tuliweke pia question kwa watu. Kwa hiyo hapa leo sikukabidhi 200,000. Hizi nakaa nazo mimi mwenyewe. Umeelewa? Utakapofikiria fanya research kuanzia kesho, fanya zako research, nenda kule wapi kule kwenye masuala ya nguo Karume kule, kaangalia watu wanafanyaje biashara ya nguo, wana pointi vipi, umeelewa? Maana kule kuna aina pia ya kupointi nguo. Usije ukauziwa nguo 10,000 afu kaenda mtaani ukaenda ukaiuza shilingi 15,000 ikakudodea. Wakati wenzako wananunua kwa shilingi 2,000 au wananunua kwa shilingi 4,000.
Umeelewa? Kwa hiyo anaangalia na nguo na nguo. Nguo ambayo unaiangalia pale unajua hii mimi nanunua shilingi 4,000. Lakini piga garagaza ningefika mtaani, yani mtu nimempiga sana kanunua la 10,000. Yeye anakuwa na maneno fulani hivi ya swaga biashara. Umeelewa?
Ndio.
Alafu huyo pia uchangamke. Yaani mtu akikuona asikuone kama wewe ndo unaanza biashara. Yaani mtu aone kama wewe ndo mjanja mjanja kweli, mtoto wa mjini. Umeelewa?
Sawa sawa.
Hivyo mdogo wangu. Basi hakuna shida. Hilo fikiria. Hata hivyo pia leo kaa fikiria kuachana biashara nguo, kaa pia fikiria biashara nyingine, sawa? Jaribu pia kutembea tembea kwa watu, unaulizia hivyo unafanya biashara gani, inakusaidia, inakupa kiasi gani, hivyo umeelewa? Tubuni biashara ambayo itakuwa nzuri, itakuendesha wewe maisha yako. Inabidi uwe na maisha yako, upange, uoe, uwe na familia, baadaye uje umsaidie mamako, sawa?
Ndio.
Na
Umeelewa mdogo wangu?
Ndio.
ukiachana na biashara, tulikuuliza siku ile ni ufundi gani ambao utaumudu, yani kama utausomea au mwenyewe unaupenda.
Napenda kusomea nini yani?
Hata udereva, ufundi wa magari.
Udereva, ufundi wa magari. Pia wote unapenda, si ndio?
Ndio.
Haya, sawa, basi tutaangalia kama mtu atakujitokeza kukua anakupa hela kila mwisho wa mwezi ya nauli na hela ya kula, basi utaenda kusomea driving.
Sababu nakumbuka siku tunapeleka wale wakina Teddy shuleni, kuna mahali nilipitia hivi, kuna gereji kubwa.
Lakini kama
Pesa ni ndogo sana.
Gereji. Alafu uzuri wa magereji ambao hata ukifanya kazi pale kama umeiva vizuri wanakuajiri pale pale, kwa hiyo unaendelea kupiga kazi.
Wanakuajiri pale pale.
Alafu hiyo fani ya gereji ni fani ambayo kila siku watu wananunua magari. Unaelewa? Kila siku watu wanatumia vyombo hivi vya moto. Kwa hiyo ina maana ni fani ambayo iko. Kwa hiyo ina maana ukifika hapa unajifundisha gereji, gari, kufunga umeme, unajifundisha ufundi wa kutengeneza ni sijui manini. Yaani unakuwa wewe mtundu tu. Kila kitu unatamani ukijue wewe, sawa? Kwa sababu leo kesho unaweza kusema bwana mimi nimejifundisha labda ufundi wa umeme wa magari, alafu mtu injini yake imezingua. Kumbe vyote pia washangaa gari zima wewe unalifuma wewe mwenyewe tu, sawa?
Ndio.
Sawa, hakuna shida. Mtazamaji wa DTV, nilitakiwa nimpe huyu shilingi 200,000 ambao mamake ametoka kumpa 300,000, lakini 200,000 hii simpi, na kana mimi mwenyewe mpaka pale nitakapopata majibu ya watu. Kwa hiyo tunaomba jamani, watu muandike kile ambacho kinaweza kumsaidia mdogo wetu hapa. Mimi na Adamu mawazo yetu yamefikia hapo, lakini pia tunapenda mawazo ya watu wengi wengi sana ambao na wao pia watajadili jinsi gani ya kuweza kumsaidia mtoto huyu, kwa sababu sasa hivi masuala ya shule ndo hayo, hamna tena. Kwa hiyo atakiwa afaji uendeleze na kufanya kama si biashara kama ni. Kwa hiyo tunaomba kutuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport mdogo wetu huyu, mradi tu aweze kufanya biashara. Kwa kama biashara sawa, kama mtu ajitokeza atasema bwana mimi nataka nimpeleke shule, pesa hiyo itamsaidia kwenye masuala ya nauli sio nini na nini na nini, sawa, hakuna shida, itakuwa ni vizuri pia. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport Fanueli, ndo aliyebakia hapa. Mamake tumwombee heri ya safari, na pia nitakuja hivi karibuni kama mtu akiniambia Fabi peleka dawa kwa mama, nitakuja nitaonesheni dawa ambayo nimemletea. Kwa hiyo tutajadiliana hapa na tutajua tarehe ambayo mama anaondoka, tutamsindikiza, tutampeleka, ataenda nyumbani. Kwa hiyo atabakia huyu Fanueli. Kwa hiyo tuendelee kumsupport Fanueli kwa hapa ambapo amefikia. Na nami kupitia DTV naitwa Fabian Kisaka. Until next time.